Majina naitwa Charles Fungo, ni meneja wa mradi wa watoto, nafanya kazi na shirika la Catholic Relief Services hapa Tanzania. Tumekuja hapa kwa ajili ya kusherekea miaka 60 ambayo kwa kipengele hiki tumejikita zaidi kuongelea kuhusu masuala ya watoto, na kama alivyosema mkurugenzi wa shirika hili, tunafurahi sana kwamba tumekuwa tuna ushirikiano mzuri sana na wadau mbalimbali kuanzia serikali, lakini pia taasisi nyingine ambazo sio za serikali. Lakini tunashukuru pia uwepo wa viongozi wa dini na mifumo ya dini, kwa sababu tunafahamu kwamba hawa ni watu wa muhimu sana katika kupeleka jumbe mbalimbali, lakini pia kuleta ushawishi katika jamii zetu kuhusu masuala ya malezi na makuzi jumuishi ya watoto. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi na BAKWATA, tumekuwa tukifanya kazi na taasisi nyingine kama Christian Council of Tanzania. Wote hawa wamejumuisha wataalamu wao kuweza kuboresha masuala ya elimu ya awali ya watoto ili kufikisha ujumbe katika jamii zetu, lakini pia katika maeneo ya ibada ambapo tunafahamu wadau wengi wanakutwa na wengi wana watoto wao katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ninyi kuja kuweza kushirikiana nasi kama vyombo vya habari. Tunafahamu vyombo vya habari mnafanya mambo mengi kuweza kufikisha taarifa kwa jamii, na tunashukuru pia kwa mjadala huu ambao tunaenda kufanya, kwa sababu umeoleta wadau kwa ajili ya kujadiliana kuhusu malezi, makuzi ya awali ya mtoto. Asanteni. Mafanikio yetu ni makubwa. Kwa tumekuwepo hapa takriban miaka 15, 16 ya utekelezaji wa hii miradi ya watoto, na kipindi chote hiki jambo mojawapo ambalo ni fanikio kubwa, tunafahamu kwamba kila mradi ambao unafanikiwa ni lazima uwepo ujumuishi mkubwa sana wa serikali. Kwa tunashukuru sana kwamba sehemu hiyo tumefanya vizuri sana, kwamba tumejumuika na serikali, miradi yote ambayo tunaianzisha tunaweza kufanya karibu sana na serikali kuweza kupeana mbinu mbalimbali, lakini pia kushirikiana na wataalamu wa serikali katika kuboresha elimu ya malezi na makuzi, tukifahamu zile tafiti mbalimbali ili kuhakikisha kwamba taifa au viongozi wanaobaki katika serikali ambao tunajua serikali ipo milele au iko siku zote, wanaweza kuendeleza kukifanya kile ambacho mradi unakuwa umefanya. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lakini pia tumeshirikiana na watu wa ngazi mbalimbali, kuanzia ngazi ya serikali tukishuka chini kwenye ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, kuna watu mpaka tunawaita wanaojitolea katika ngazi ya jamii. Hawa nao ni watu ambao wako kwenye jamii husika na wataendelea kuwepo, na tunaamini kwamba elimu mbalimbali za malezi na makuzi ambazo tunazitoa wamezishika na wanaendelea kupata ujuzi mbalimbali, wanapata uzoefu mbalimbali ambao utabaki kama kumbukumbu na elimu zaidi kwa ajili ya kuendeleza kizazi chetu, lakini kukiboresha kulingana na kule ambapo tumetokea kuhusu elimu ya malezi na makuzi. Changamoto katika utekelezaji zipo, lakini naweza kusema kwa sasa hivi naweza kuongelea chache. Kuna kipindi ambacho unaweza kukuta ufadhili unaweza kuwa mdogo, kwa sababu tunafahamu kwamba mradi siku zote unaanza, unakuwepo katika utekelezaji, unakwisha. Kwa hiyo tunachokifanya kuhakikisha kwamba hii changamoto inapotea ni kuhakikisha tunafanya kazi karibu sana na serikali na kujenga misingi ambayo tukikubaliana na serikali kulingana na sera na taswira ya serikali, basi hatuendi kinyume, na ndio maana tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo Mbeya ni mojawapo ya mikoa ambayo ina chakula kingi, na ukiona kwamba watu wana chakula kingi lakini bado udumavu upo, unatambua kwamba mojawapo ya sababu zinaweza kwenda zikawepo nyingi, lakini mojawapo ya sababu inawezekana ikawa ni elimu. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya pamoja na serikali ya mkoa husika, lakini pia tukipata miongozo kutoka katika serikali kuu, tunafanya miradi mbalimbali ya kutoa elimu ya masuala ya lishe, kwa kuwafundisha wazazi, walezi ambao wanaishi na hao watoto lishe bora ambayo inatakiwa kuwepo kwa ajili ya mtoto kukua. Hii ikiwepo pamoja na ile wanasema kumnyonyesha mtoto bila kutumia maji yoyote katika ile miezi kwanza 6 ya kwanza, lakini baada ya hapo kuongeza chakula kidogo kulingana na makundi maalum ambayo wataalamu nafikiri sio rahisi kuyaongelea hapa, lakini wataalamu husika wanaweza kuyaongelea zaidi, ili kwamba mtoto yule akue jinsi ambavyo inatakika katika eneo hilo. Kwa hiyo naweza kusema kwa ufupi kwamba jambo kubwa tunalolifanya la kwanza ni kutoa elimu, lakini pia kutoa fursa mbalimbali kwa walezi kulingana na mazingira yaliyopo, kushirikishana uzoefu katika ile elimu wanayopata kuweza kuboresha ukuaji wa mtoto katika eneo husika.
Na kwa kweli mafanikio tunayaona kwa sababu nyuma udumavu ulikuwa uko kweli uko juu, lakini hivi karibuni kumefanyika tafiti mbalimbali ambapo udumavu unaanza kupungua. Kwa tafiti hiyo sinayo hapa, lakini nafikiri ningekuwa nayo nadhani ingekuwa ni vizuri kuishare.
Mimi naitwa Sebastian Kitiku, ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya watoto, natoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Nafarijika kujumuika na shirika la Catholic Relief Services kuadhimisha miaka 60 ya utekelezaji wa programu za CRS, lakini hususan kwenye eneo la watoto ambalo mimi ndo nalisimamia pale wizarani. Sasa labda nianze tu kwa kuzungumza kwamba sisi na CRS kwa miaka hivi karibuni tumekuwa karibu sana katika utekelezaji wa program, lakini kubwa zaidi ni program ambayo sasa hivi tunaitekeleza ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Programu hii tunaitekeleza kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza, idadi tulionayo ya watoto katika nchi hii ambayo tulikuwa na projection kabla ya sensa ya mwaka 2022, na projection yetu imetupelekea pale pale. Watoto katika nchi hii wako takriban asilimia 49.1 ya watu wote kwa Tanzania. Nazungumzia Tanzania bara. Katika idadi ya watu 59 milioni 59.8, basi watoto ni 29 milioni 29.3 ambayo inatupelekea kwenye huo wastani wa asilimia 49, karibu asilimia 50 ya watoto. Lakini la pili, tunapozungumza programu ya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto, tunakwenda kwenye kwa nini tunafikiri kwamba tunahitaji kuwekeza zaidi kwa watoto chini ya miaka 8. Ndio programu inavyotuelekeza, na hii sayansi ya malezi inatuelekeza hivyo kwamba malezi ya mtoto chini ya miaka 8 ni muhimu kuliko malezi ya binadamu mwingine yote katika maisha yake yote. Mtoto chini ya miaka 8, ukuaji wa ubongo wa binadamu unakuwa kwa takriban asilimia 80 mpaka 90 kwa binadamu yoyote kwa kipindi cha umri wa mwaka 0 mpaka miaka 8. Ukichelewa kumkuza katika umri huu, utakuwa umechelewa kumkuza huyu binadamu, na mwisho wa siku hata tuletee ile tija inayotakiwa. Lakini investment, uwekezaji kwa mtoto chini ya miaka 8, asilimia 1 ya uwekezaji wa mtoto chini ya miaka 8, return yake, mrejesho wake katika uwekezaji akiwa mtu mzima, inakupa asilimia takriban 17. Ndio maana tunasema kwa nini tunawekeza kwa mtoto chini ya miaka 8. Sasa kwenye uwekezaji wa mtoto chini ya miaka 8 tuna maana gani? Mtoto chini ya miaka 8 tunayaangalia maeneo kama matano hivi ya uwekezaji. Eneo la kwanza ni afya bora, akiwa tumboni mwa mama yake mpaka anapofikisha chini ya umri wa miaka 8. Anapata zile chanjo zinazotakiwa, lakini anapata matibabu pale inapotokea anaingia kwenye changamoto za afya. Eneo la pili ni lishe ya kutosha. Mtoto anatakiwa apate lishe ya kutosha. Eneo la tatu ni ujifunzaji na uchangamshi wa awali wa mtoto. Mtoto anatakiwa aelekezwe kujifunza na kupata ule uchangamshi wa awali, una uhusiano mkubwa sana na ukuaji wa ubongo wake. Lakini eneo la tatu ni yale malezi yenye mwitikio. Mtoto anatakiwa aitikiwe namna anavyokuwa kuanzia anapozaliwa mpaka kuanzia akiwa tumboni mwa mama yake anapozaliwa na mpaka anapokuwa chini ya umri wa miaka 8. Eneo la mwisho ni eneo la ulinzi na usalama wa mtoto. Mtoto anatakiwa alindwe dhidi ya ukatili wa aina yoyote. Asipolindwa mtoto akafanyiwa ukatili, ina athari kubwa sana katika ukuaji wa ubongo wake. Kwa haya ni maeneo matano ambayo tumeyawekeza kwenye hiyo program.
Shoprite.